Uhai na uzima wetu anayeumiliki ni Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, naye hajatuambia yoyote kati yetu muda wa kuja kumchukua. Kwa hiyo cha kufanya ni kumwombea dua mwenzetu apate rehma, apunguziwe dhambi zake na aondolewe adhabu za kabri, na sisi kujiombea mwisho mwema katika hii dunia na kuiombea familia iwe na subira katika kipindi hiki, kwa sababu bila subira unaweza ukasema maneno ambayo yatakuingiza katika kukufuru. Yes.
Katika idara yetu za habari, kitu cha muhimu kwanza ni kutengeneza jina, na alitengeneza influence kubwa sana na kwa athiri pia hata watangazaji wengine wa vipindi vya muda ule kuwa kama yeye. Unafikiri anaacha fundisho gani kwa watangazaji wengine hasa vijana?
Ya, wao ni katika watu ambao walitengeneza aina yake ya utangazaji. Alitengeneza style yake ambayo inaendelea kuigwa na watu wengi hivi sasa. Kwa hiyo hiyo ni alama ya kuonyesha kile alichokifanya kime stick, ameacha legacy. Ameacha legacy kwa ukubwa mzito, na wataendelea kumuiga. Muhimu kuyachukua yale mazuri yake, kuishi nayo, kuendelea nayo na kuyafanyia kazi. Na kwa watangazaji vijana wana wajibu wa kuiga. Unajua huwezi kuwa mtangazaji yani wewe tu. Sawa, ubunifu, creativity inaruhusiwa, lakini lazima upite katika njia za waliokutangulia ndio utafanikiwa. Creativity yako ije, lakini ukipitia njia zile, yani huwezi kuibuka tu. Watangazaji wameanza wengi miaka ya zamani huko ya radio Tanzania hakukuwa na staili zile. Imeanza TV, ITV, nyinyi mmeanza, hakukuwa na staili hizo, Radio 1, lakini wakaja generation ya marehemu kina Amina na wenzie wakaleta ubunifu huu ambao kina Dida wakauchukua wakauongezea vitu, mambo yanakwenda. Leo moja ya kipindi ambacho kinasikilizwa sana na kina mama kwa utafiti rasmi cha mchana ni Mashamsham, inasikilizwa sana kwa sababu ya Dida na timu yake kwa kazi kubwa wanaoifanya.
Asante sana.
Nawashukuru sana, Mungu awabariki.